Ndugu wananchi, kama mnavyofahamu kwamba hivi karibuni serikali kupitia bodi yetu ya mapato imeanza zoezi la kutoa mashine za utoaji risiti maarufu kama VFMS. Mashine hizi lengo lake kubwa hasa ni kuhakikisha kwamba katika biashara na mauzo yanayofanyika hapa Zanzibar, iwe ya bidhaa au huduma, wauzaji na watumiaji wa huduma na walaji wa bidhaa hizo wanatoa risiti. Mashine hizi hazina lengo la kuongeza kodi, ni utaratibu wa kuhakikisha kwamba biashara zinazofanyika zinatii matakwa ya sheria ya kutoa risiti. Kwa hiyo niwapongeze ZRB kupitia Wizara ya Fedha kwa utaratibu ambao wameuweka, na sisi kama Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda tutawapa kila aina ya ushirikiano ili kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wetu wanatoa na kupokea risiti. Niwahakikishie wafanyabiashara pia kwamba maoni yenu mnayoyatoa, vilio vyenu kuhusu utaratibu huu, serikali inasikia, Wizara ya Biashara imesikia, Wizara ya Fedha na ZRB wenyewe wamesikia. Hakuna zoezi lisilokuwa na changamoto zake. Kwa hiyo maoni yenu, vilio vyenu vitasikika na vitafanyiwa kazi. Lakini jambo la msingi ambalo tukubaliane kama Wazanzibari kwamba wakati umefika sasa, mauzo yetu lazima yafanyike kwa kutoa na kupokea risiti kwa utaratibu wa mashine hizi za kielektroniki, na tuachane na ule utaratibu wa kutoa risiti kwa vitabu vya manual. Ni kutokana na mfumo huu, ndugu wananchi na wafanyabiashara, serikali itaweza kukusanya stahiki yake kwa kadri ambavyo inatakiwa, na ni kwa kukusanya mapato tu serikali itaweza kutengeneza mazingira mazuri zaidi ya biashara, lakini na utoaji wa huduma za jamii ikiwemo elimu, kwa madawa, hospitali na nyingine kwa ubora zaidi. Tulipe kodi kwa maendeleo ya Zanzibar.